Hello, karibu tena, tuendelee na somo letu la Sketchware. Na kumbuka kuwa katika somo la list, katika list tulijifunza kuhusu list view. Umeona? Tulijifunza kuhusu list view na sasa tutaenda kujifunza kuhusu grid list. Sasa ukija ukiangalia, ukifungua hii app yetu ukaingia kwanza, mara mwisho tulisoma hizi radio button. Sasa tunaendelea leo na list. Kwa hiyo utaenda kwenye page ile ya list, utaona tulitengeneza hii hapa list view. Umeona? Sasa leo tutajifunza kuhusu grid list. Umeona grid list inakaaje? Twende tukaone namna ya kutengeneza grid list. Hapa unaona hizi image zimekaa moja moja na zina scroll kutoka juu kwenda chini au kutoka chini kwenda juu. Umeona? Sasa grid list zinakaa mfumo wa nani? Yaani itakuwa zimekaa mfano kama item, unaona hii ya kwanza, ya pili itakuwa labda hapa, afu ya tatu hapa, umeona? Au unaweza kuzipanga zikawa zaidi hivi. Umeona? Yani zinakaa hivi pap. Umeona? Zingine hapa hivi pap. Yes, twende tukaone kwa vitendo. Au pia nilizungumza kuwa tutajifunza kuhusu kona. Umeona? So unaona hii imekaa na pembe. Sasa najifunza kuhusu kuweka kona hapa. Haya, twende moja kwa moja tukajifunze namna gani ya kufanya hivyo. Sasa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Fungua Sketchware yako hapo. Ukishafungua Sketchware yako, tulishia hapa. Kwa hiyo utahama page. Utahama page, utakuja kwenye list page. Umeona? Utaona tulijifunza kuhusu hii hapa list view. Umeona sasa list view items zake kama unavyoona zinakuwa zimekaa hivi. Umeona zimekaa wima. Hii ni list view. Sasa leo katika list tunakuja kujifunza kitu kinaitwa grid list. Hii hapa. Umeona? Sasa recycle view sijataka kuielezea, lakini recycle view ni kama list view, lakini sasa yenyewe nielezea hapa bila kuidadavua kiundani, kwa sababu kama ulivyopangilia hii na hii ndio unavyopangilia. Kwa hiyo utaiweka, mfano utaiweka hapa, umeona? Sasa kumbuka kuwa ukishaweka hapa hapa utakuja kubadili hapa. Umeona? Utachagua list yako ile custom view uliyotengeneza kutokana na jina lako utaweka hapa hivi. Ukishaweka utakuja hapa kwenye event. Kwenye event utakuja on bind custom. Umeona? Uta set kama tulivyo set kwenye hii list hapa. Umeona? Uta set kama tulivyo set huku. Baada ya hapo utakuja huku kwenye nani? Kwenye event hapa juu utabonyeza hapa on create. Ukishabonyeza hapa on create, itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka namna hiyo utakuja kwenye block hapa. Ukishafungua block utaingia kwenye view. Kwenye view utatafuta list. Utatafuta block nyeusi imeandikwa list. Hii hapa. Kwa hiyo utashuka hadi sehemu walipoandika recycle view. Utaziona hizi hapa. Kwa hiyo hapa sasa unachokuja kubadili utatoa hii. Umeona? Utatoa na hii, hizi mbili ndio utazitoa hizi. Umeona? Baada ya kuzitoa hizo utachukua sasa, utachukua recycle view ambayo ni hii hapa. Wamesema set custom view data. Baada ya hapo utachukua na hii set layout manager hii. Umeona? Yes, baada ya kumaliza hapo una run application yako inakuwa tayari. Umeona? Unaweza kuchukua hii au hii. Sasa sijajua kwenye sketch yako itakuwa ipo wapi. Kwa hiyo unachukua sana sana utachukua hii. Umeona? Ukishamaliza hapo tayari utachukua na hii hapa. Hapa utaweka nani kwenye operator hapa utachukua block inaitwa force ndio utaiweka hapa. Kwa hiyo hapo tayari utakuwa umemaliza kuhusu recycle view. Sasa utaingia kwenye grid view ndio tunasoma leo. Grid view hii hapa. Kwa hiyo utachukua utaiweka hapo. Sasa ile recycle view, hii recycle view unaweza kutumia kama list na unaweza kutumia kama grid. Umeona ndio ubora wake. Umeona, ndio maana nashauri wewe utumie recycle view badala ya list view. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri kutumia recycle view badala ya list view. Kwa hiyo unavyokuwa unatumia hii recycle view unajifunza pia namna ya kuibadili kuwa grid view. Umeona, kuwa grid view. Kwa hiyo utaona hapa list view imevyokaa na grid view imevyokaa. Utaona ni vitu viwili tofauti. Utaona hizi items zime nani? Zimesimama wima, lakini hapa utaona items zake zimeenda hivi. Umeona? Zimelala na zipo za wima. Umeona? Kwa hiyo zinahesabika kwa ulalo items zake. Kwa hiyo utaona zinahesabika kwa ulalo. Haya, baada ya hapo sasa kama kawaida Utaingia kwenye, utaibonyeza hii list, utaona imekuja hapa grid view 1, hii ndio ID yake. Umeona, japo unaweza kubadili ukaweka ID unayotaka wewe kama nilivyoelekeza kwenye tutorial zilizopita. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye custom view, utaona settings zake hazijatofautiana sana na nani na hizo list zingine. Kwa hiyo ukimaliza hapo utakuja hapa select, ukibonyeza select hapo utakuja hapa event. Kwenye event utakuja hapa on bind custom. Umeona? Sawa, on bind custom hapa utachukua kama vile vile tulivyoweka kule. Umeona? Mfano pale kwenye kuna ile custom view kuna image na kuna nini? Kuna image na text. Kwa hiyo utachukua image, utachukua hii text. Umeona text view. Halafu utachukua na image view. Utachukua na image view. Utachukua image view hivi. Kwa hiyo utaanza kuweka hapa namna hii. Baada ya hapo sasa utakuja kwenye list hapo. Kwenye list, kumbuka hii unaichukua kwa tulikuwa mara mwisho tumesoma kuhusu hizi list map na list string. Kwa hiyo wewe unakuja kwenye list map hapa. Utachukua hii hapa. Kwa hiyo yani sawa, utakopi zile block za kule kama nilivyoelekeza, ndio utakuja kuzitumia hapa, umeona? Sasa mimi nakuelekeza hivi bila kukopi ili uelewe zaidi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye get value hii block at hii. Umeona? Get value hii. Kwa hiyo utaichukua hiyo iwe mara mbili, utaiweka hapa, utaiweka na hapa. Baada hapo utachukua hizi block za hapa juu hizi ndio utaziingiza hapa. Umeona? Hii utaiweka hapa, hii utaiweka hapa. Umeona? Au unaweza kubonyeza ile tundu, utaona kuna hii imeandikwa list, hii map list. Kwa hiyo yote ni sawa. Umeona? Alafu utachukua na hii imeandikwa position utaweka hapa, hii imeandikwa position utaweka hapa. Kwenye key tuliandika moja, kwa hiyo kwenye key hapa utaweka hivi moja. Umeona? Kwa sababu tunatumia data zile zile, kwa hiyo tutabadili tu vitu vichache pale. Haya, mimi napenda kuweka hivi iwe nani. Nikwambia tutasoma pia kuhusu kona. Kwa hiyo utaingia kwenye view, tuende moja kwa moja pamoja na hiyo kona. Kwenye view hapa utaingia set radius. Umeona? Hii hapa. View set corner radius hii hapa. Umeona? Utaichukua hii utaiweka hapa au utaiweka hapa. Umeona? Sasa hapa utachagua, unaona hapa umekuja kuna text view, kuna image view, kuna linear 1. Wewe unataka uchague linear 1 ndio uweke kona. Umeona? Utachagua linear 1. Set corner radius. Mfano hapa tutaweka 10. Umeona? Uta save. Background color tuliweka nyeupe, kwa hiyo hapa utaweka vile vile nyeupe. Umeona? Alafu utatoka. Utakuja sasa hapa kwenye event. Kwenye event kwenye on create. Kwenye on create hapo tutakuja sasa kubadili tu hizi. Umeona? Tutabadili tu hizi hapa. Sasa kwanza tuzitoe hizi. Tutazi comment. Nimekuelekeza namna ya kucomment. Kwa hiyo mimi nita comment kwa hii block. Sasa wewe si hauna hiyo block utatumia njia hii niliyokuelekeza hapa. Kwa hiyo mimi nitazi comment hizi. Hizi nitazitumia huko mbele. Alafu utachukua hii moja. Utachukua hii moja. Alafu hizi zingine zote tazi comment. Zitakaa hapo hivyo. Sasa hii moja hii hizi itazitoa ziwe 12. Sasa nikisema nizi na nini zitoe ziwe 12 kama hapa tulivyokuwa tumetoa hizi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo tatumia hii hapa inaitwa control. Utaingia hapa kwenye nani, kuna kikundi hichi cha block kinachoitwa control, utachukua hii block inaitwa repeat. Umeona? Hii hapa, afu utaandika 12. Uone mfano lakini so wewe inatakiwa uandike hivi, umeona? So inatakiwa uandike hivi. Kwa hiyo wewe njia unazotumia ni hizi hapa. Kwa hiyo hii njia nitaeleza zaidi tukianza kusoma database. Baada hapo utaiweka hapa. Kwa maana hiyo sasa hii 12 inawakilisha hizi image zitakuwa zipo 12 pamoja na haya maandishi yatatoka 12 hivi hivi. Kwa hiyo image zitaonekana 12 tofauti na mwanzo zilikuwa zinaonekana 5, type hizi zitaonekana 12. Baada ya hapo sasa utakuja kwenye view, kwenye hilo kundi la block linaloitwa view. Baada hapo utashuka chini utatafuta nani ile block ya list ile nyeusi ambayo ndio kama kichwa wanaita head, inaitwa head ya list. Utakuwa umefika hapa kwenye list. List. Sasa kwenye list hapa utaona grid view hii hapa. Inaanzia hapa kuja huku chini. Kwa kwenye grid view hapa tutasoma sana sana ni block kama tatu tu hivi ndo za muhimu au nne. Kwa hiyo utachukua kwanza hii hapa. Utachukua yani hizi zimezopangana hapa kama zilivyo unazi hizi tatu, unachukua hii unaiweka hapa, unachukua hii unaiweka hapa, unachukua na hii unaiweka hapa. Umeona? Baada hapo sasa nataka nikuelekeze ile grid view umeweka pale.
Inakuja inakuwa ukionyesha item zake pale zitaonekanika zipo tatu. Umeona? Ni sawa sana hapa set number column. Umeona? Hii block ukisema uitoe, column zake zitaonekanika zipo tatu. Umeona? Lakini ukisema uiweke, ukiweka mfano hapa moja, itaonekanika item moja. Kwa hiyo itaonekanika kama vile kwenye ile list tulivyotoka kuisoma pale, ile list view. Umeona? Kwa hiyo itaonekanika ni moja, afu zote zitakuwa zimekaa kinani, zimekaa wima, yani vertical. Umeona? Ukiweka mbili zitaonekanika mbili, yani mfano hapa, mfano sasa itakuwa imekaa mfano hivi hapa list ya kwanza, hapa list ya pili. Lakini ukiweka moja, maana yake sasa itakuwa imekaa hivyo, moja hivi, nyingine chini yake, nyingine chini yake, nyingine chini yake, itakuwa zimekaa hivyo. Lakini ukiweka hapo tatu itakuwa zimekaa hivi hivi, umeona, hivi hivi, na zinakuwa zinakaa hivyo. Ukiweka nne, maana yake sasa hapo zitakuwa zimekaa hivi, zitakuwa zimekaa namna hii, umeona, kwa zitakaa namna hii nne nne, umeona. Ndo kazi ya hiyo block na set hivyo, lakini ndo kazi ya hii hapa block hii hapa, umeona, hii imesema set number column, set num columns, hii hiyo num ni number, umeona. Kwa hiyo mimi itaitoa, sitoiweka, umeona. Au naweza nikasema niweke, hata nisipoiweka maana yake zitaonekanika tatu. Kwa sababu gani zitaonekanika tatu? Ndio nikuonyesha hapa. Ukirudi nyuma hapa, ukibonyeza hii, ukarudi hapa, utaingia hapa kwenye injection. Kwenye injection utaona imeshaandikwa columns tatu, umeona. Kwa utaona zimeandikwa columns tatu. Haya, ukija tena hapa utaona kuna ile column width, umeona, set strict mode, umeona. Kwa hiyo hii strict mode na hii column width hatutozitumia kwa sababu hapo tayari zilishasetiwa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuitumia utaitumia, umeona. Unaweza kaitumia hapo au kabadili pale wamepoweka hiyo tatu, unaifuta unaweka mfano unaweka 4, umeona, unaweka 5, umeona. Kwa hiyo sisi hizi hatutozitumia sababu tayari zisha nani washatuwekea pale, washaturahisishia, umeona. Lakini unaweza kuzitumia. Ngoja tuziweke hapa afu tutaangalia mfano wake, umeona. Kwa hiyo sasa utarudi pale pale kwenye list, utarudi kwenye list hapo, utarudi kwenye list, kuna grid view. Wewe sasa nikwambia hii strict mode tayari na yenyewe washaiweka, kwa hiyo hii hautotumia hii strict mode hii, umeona. Haya, kwa hiyo wewe block unazotumia ni hii set vertical space na set horizontal space, kwa hizi tatu tu, umeona. Kwa hiyo kama utataka list zile zitoke 4, umeona pale sio nimekuwekea tatu, ukitaka zitoke 4 unaweza kubadili pale pale, kwa ilipoandika tatu utafuta uweke 4, au utachukua hii block alafu utaandika setting, umeona, hii setting number columns utaweka 4, umeona. Kwa hiyo ukiweka 4 itajibadili, sawa. Kwa hiyo hapa utaweka hivi grid view. Baada hapo utakuja sasa utachukua hii block utaicopy utaiweka hapa, umeona. Sasa hapa nani set vertical space na horizontal space. Mfano vertical space hapa niweke moja ili nikuonyeshe tofauti ya vertical space na horizontal space. Alafu hapa niweke labda 8 hivi, alafu utarudi nyuma uta save. Na sasa ukija ukiangalia hapa tumeshamaliza kila kitu. Tumeshamaliza kila kitu, tuisha seti hapa, tuisha seti hapa, mambo yapo fresh. Kwa utarudi nyuma, uta save, alafu utarun application yako. Uta install, uta open, utaingia kwenye list yako page, utaona zimevyokaa. Umeona zimevyokaa. Kwa hiyo hii ndio grid view list. Umeona zile image zimetoka ngapi? Kwa hiyo 3, 6, 9, 12. Ndio maana ya repeat. Sasa ukija kuangalia hapa hatutoziona zile mistari. Umeona? Zile mistari hatutoziona na nani? Na kona ukiangalia vizuri hatutoziona kwa sababu ya rangi. Twende tukabadili background color. Kwa hiyo unaweza kaingia hapa, ukaingia hapa, ukaingia hapa. Kwenye main custom, alafu ni hii block. Hii block hapa ukabadili background color hapa.
Umeona hii ni color, stroke color. Naweza kusema tuweke labda hii deep, tuweke hii. Nimepata kuweka deep pole. Kwa hiyo tutaweka hivi. Tuingie hapa kwenye custom view tuone. Mwanzo ilikuwa hii. Umeona, tukaweka nyeupe. Kwa hiyo hapa hii haitatumika tena, hii rangi iliyopo hapa tumeshabadili. Kwa hiyo utarani. Umeona? Kwa hapa hii rangi hapa haitatumika kwa sababu tumeshabadili rangi, tumeseti rangi kule kwenye nini? Kwenye block. Umeona, tungeiacha bila kuweka rangi, tungesema tuweke labda none au transparent, bado vile vile hii isingetumika. Kwa sababu gani? Ile block ndio inachukua nani, inapewa nafasi kubwa kuliko hii rangi uliyoweka hapo. Kwa hiyo ukitumia kuweka rangi kwenye block, hii hapa haitaonekana. Umeona? Yes, kwa hiyo tungesema tuache vile vile, tukaitoa labda ile block, hii hapa ingeonekana. Kwa hiyo tarani hapa. Utaifungua, utaenda kwenye page. Kwa hiyo utaona sasa, utaona kona zipo, alafu unakuja kuona sasa tofauti wa ile nani list na hii grid view na recycle view. Ile pale list ulikuwa ukibonyeza, mfano ukibonyeza hivi image utaona kuna kama vile kuna nani fulani hivi linatokea, ile kimvuli kimvuli fulani huko la kubonyezeka, lakini hii unaona haipo. Umeona? Kwa hiyo ndio tofauti yake. Kwa hiyo sasa naangalia ile nani, ngoja nikuelekeze vizuri hapa. Rudi hapa kwenye event, nikuonyesha ile tofauti ya space zile tulizoacha. Unaona hapa hii set horizontal space tuliweka nini? Tuweka 8 na vertical tukaweka 1. Kwa hiyo ndo hizi hapa, hizo space ndo hizi. Unaona kuna rangi nyeupe hizi ndo nani. Kwa hiyo hii ni 8, hii space iliyopo humu ni 8, lakini aka kamstari unaona kadogo ni 1. Kwa hiyo vizuri ukapiga unavyotaka wewe, labda uweke 8 pote ili space iwe kubwa pote na humu. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapo tumemaliza somo la listing. Nafikiri itakuwa imebaki kuna kipengele kimoja kwenye listing. Kwenye listing nadhani nitakuwa nimebakiza sehemu moja.